Naam, na sasa tumerejea tena na tunaendelea zaidi na zaidi. Ni wasaa wa mada ya siku, na mada leo ni kampeni ya kuwafichua watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi huko wilaya ya Nachingwea. Tayari wageni wangu wamefika hapa studio na wao wataishibisha mada hii kwa kina zaidi, na hasa kuelewa malengo yao yalikuwa nini na walikuwa wanalenga nini zaidi kuhusiana na kampeni hii. Kwa nini waliamua kuanzisha kampeni hii? Watatuambia wao, hasa ndo wahusika. Ninaye mkuu wa wilaya ya Nachingwea amesafiri kwa masaa kadhaa kufika katika jiji la Dar es Salaam kuwaeleza Watanzania kupitia chaneli yako ipendayo ya Azam 2 kuhusiana na kampeni hii. Yeye mkuu wa wilaya akijulikana kama Rukia Muhango. Karibu sana mama.
Nakushukuru sana Baruan Moza.
Pole na safari.
Asante, nashukuru salama.
Sawa sawa. Ninaye vile vile Dr. Hamisi Shabani, mtaalamu wa masuala haya ya ulemavu wa vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi kutoka taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI. Karibu sana kaka.
Asante sana mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Ah, salama alhamdulillah.
Umeamkaje?
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana kufika hapa.
Basi hawa ndo wageni wangu kwa siku ya leo ambao tutajadili kwa pamoja mada hii ya kampeni ya kuwafichua watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Labda mkuu wa wilaya, kwa nini hasa umeamua kuja na kampeni hii?
Ndio.
Kulikoni?
Hakika Baruan, ni swali zuri. Nachingwea ni wilaya Jamal Hashim, sawa.
Jamali Hashim. Baruani rafiki yangu.
Okay, sawa Jamal. Nachingwea ni moja kati ya wilaya 5 za Lindi.
Ndio.
Changamoto zilizopo Nachingwea zipo na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo wakati nikifanya kazi zangu kupita vijijini, wakati nikiwahudumia wananchi, nilikutana na changamoto hiyo ya wazazi na walezi ambao walikuwa na watoto wenye matatizo kama hayo, lakini walikuwa hawajui pa kwenda.
Ndio. Sawa.
Lakini hata wale ambao walikuwa wameshapata matibabu MOI, walikuwa wanafika ofisini kwangu na kuomba msaada wa kufikishwa kwenda kufanya ufuatiliaji wa matibabu ya watoto wao. Kwa hiyo mimi nikaona nifanye mawasiliano na uongozi wa taasisi ya mifupa MOI kwa ajili ya kuona uwezekano wa kusogeza huduma karibu na wananchi wa Lindi hususani Nachingwea, lakini pia kuzidi kutoa elimu kwa sababu nilipata taarifa kwamba mitaani, vijijini, kwenye maeneo wanaoishi wananchi mbalimbali watoto hao wapo. Lakini nilivyofanya ufuatiliaji kwenye hospitali yetu ya wilaya na zahanati na vituo vya afya, hakukuwa na takwimu hata ya mtoto mmoja mwenye matatizo hayo ya kichwa kikubwa wala mgongo wazi. Kwa hiyo ukiuliza kwenye mikutano ya hadhara, ukitoa elimu kwa muda mfupi na kuuliza wapo, wanajibu kwa sauti kubwa wapo. Mnafahamu ninachoongea? Ndio. Basi nalivyotoa maelekezo kwamba hebu tuweze kuwapata taarifa zao, niliweza kupata baadhi ya watoto, nikajua tatizo hilo lipo. Kwa hiyo nifanya mawasiliano na MOI, tukaandaa uzinduzi sasa wa kampeni ambao tumeufanya tarehe 24 mwezi wa 3 huu mwaka huu, kwa ajili ya kujipa muda sasa kutoa taarifa zaidi, ili sasa tukishapata idadi ya kutosha watoto, madaktari bingwa kutoka MOI waweze kuja kufanya ufuatiliaji, kuja kufanya tiba MOI Nachingwea.
Na kwa tatizo hili ni kubwa kiasi gani kwa wilaya yako ya Nachingwea?
Tatizo hili ni kubwa. Nasema ni kubwa kwa sababu hata kwa takwimu ambazo madaktari wa MOI wananipatia, wananiambia kwa theluthi ya wagonjwa watoto wagonjwa wanaowatibu MOI, theluthi moja wanatoka mikoa ya kusini, kwa maana Lindi na Mtwara, na Wanachingwea wamo. Kwa hiyo kwa hizo tu data zinaonyesha kwamba tatizo hilo ni kubwa, kwa sababu bado tunaendelea na uhamasishaji na imani watajitokeza wengi, kwa sababu wameshaanza kujitokeza. Yeah.
Dr. Hamisi Shabani, wewe ni mtaalamu wa magonjwa haya na umekuwa ukiwahudumia kwa kiasi kikubwa watoto hao wenye ulemavu wa namna hiyo.
Yeah, ndio.
Labda unawaambia nini wananchi ambao wanakusikiliza hivi sasa kuhusiana na tatizo hili?
Mimi nachotaka kuambia kwa kifupi tu ni kwamba hili tatizo linatibika na ulemavu unazuilika. Cha msingi tu ni kwamba tutawasaidia kupata elimu sahihi na vile vile kupata huduma sahihi katika hospitali zetu za serikali, ikiwemo hospitali zote za wilaya mpaka hospitali ya rufaa. Ndio.
Mmejipangaje katika kuhakikisha mnawasaidia wana Nachingwea wenye matatizo haya?
Kwa sasa hivi kwa kampeni maalum iliyoanzishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi wangu taasisi ya mifupa amekubali rasmi kwamba atamsaidia mpaka mwisho na huduma za matibabu zipatikane katika wilaya ya Nachingwea. Na kitu muhimu ambacho tulikifanya kwenye kampeni ilikuwa vile vile ni kuangalia vifaa tiba na rasilimali zilizopo katika ile hospitali ya wilaya ya Nachingwea, na tukagundua kabisa kwamba wana vifaa ambavyo vinakidhi upasuaji huu wa matibabu ya hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Ndio.
Ndio.
Sasa matibabu hayo mtatoa katika hospitali ya MOI pale ama ile taasisi ya nani ya mifupa, ama mtaenda Nachingwea? Timu yenu nzima itaenda Nachingwea?
Sisi pale tutajipanga pamoja na shida zote tulizonazo, na ni Watanzania wale wale, tunawatibu Watanzania wale wale.
Ndio.
Hebu fikiria ndugu yangu kwamba tunamtibu mtoto anayetoka mikoa ya kusini, halafu tunataka arudi hospitali kila baada ya miezi mitatu
Ndio.
kwa muda mrefu, miaka 5 au miaka 6. Ni gharama kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kumsogezea huduma pale alipo hata kwa hiki kipindi kidogo cha kampeni ni ahueni kubwa.
Ni ahueni kubwa.
Yeah.
Kwako mkuu wa wilaya, hawa watoto ambao wanatoka katika kaya maskini, je, mmeratibu kuwa matibabu yao yatatolewa bure ama mmeratibu matibabu yao yatatolewa kwa namna gani?
Ndio. Haswa matibabu haya yatatolewa bure. Bure. Mzazi au mlezi atakachotakiwa kukifanya ni yeye kusafiri pointi aliyopo mpaka kufika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo matibabu pale yatatolewa bure.
Matibabu yatatolewa bure.
Ndio.
Mmeanza kunifurahisha sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kwa sababu rais mwenyewe ameshasema kwamba baadhi ya watendaji wake wameshaanza kumuelewa. Mmeshaanza kumuelewa kweli, na sasa mmeanza kuja na mikakati na mipango mbalimbali inaweza.
Inawezekana, inawezekana.
Sasa mnaratibu vipi zoezi hili la kuhakikisha kila wenye matatizo hayo wanapata huduma hiyo kutoka kwa wataalamu hao?
Ya, zoezi hili litakuwa endelevu kwa sababu haya matatizo yapo tu, na ndio maana sasa tunatoa elimu ya namna ya kuzuia tatizo hili lisijitokeze zaidi.
Sawa?
Daktari hapa ataelezea, kwa sababu mzazi ambaye amezaa mtoto mwenye matatizo haya, kama asipozingatia ushauri wa kitabibu ambao anapewa na wataalamu, kuna uwezekano mkubwa sana akaendelea kuzaa watoto wenye matatizo haya.
Ndio.
Sasa matatizo anayo mama mwilini mwake.
Sawa sawa.
Sasa kwa wale watoto ambao tayari wana matatizo haya, huu ni mwanzo tu, na ndio maana tumezindua kampeni kuelimisha, kuhamasisha jamii itambue. Wakitambua sasa kama watoto wapo, wataletwa, watapata huduma. Lakini kwa kuwa zoezi hili ni endelevu na limesogezwa Nachingwea yetu pale, ni karibu kwa hata wilaya za jirani kufika, na watu wengine pia watakaofika pale.
Ndio. Ndio.
Basi wakati wowote madaktari watakuwa wanafika pale ambapo tunawaeleza kwamba tumepata watoto kiasi fulani wanahitaji hivi. Kwa hiyo na wao watapanga ratiba yao, kila baada ya muda fulani tutakuwa tunafika hapo Nachingwea kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji au matibabu. Yeah.
Sasa mmeratibu vipi? Kwa sababu Nachingwea kubwa. Nachingwea kubwa, ina maana huduma hii mtakuwa mnaenda kila kata, kila kitongoji, ama mtakuwa mnairatibu katika hospitali kubwa ya wilaya?
Okay.
Yeah, mimi nadhani hata hivyo bado tumepunguza mzigo kwa kiasi kikubwa sana kwa wananchi. Kama walikuwa wanaweza kusafiri all the way kutoka Nachingwea kwenda MOI, sasa vipi ashindwe kusafiri kutoka kata moja kwenda hospitali ya wilaya?
Ndio. Aha.
Kwa hiyo matibabu yote yatakuwa yanapatikana katika hospitali ya wilaya.
Sasa.
Ya, lakini kama kuna taarifa za awali basi atazifikisha kwenye zahanati iliyopo karibu na maeneo anakoishi. Sisi tutapata taarifa kutoka zahanati na kuweza kufanya mawasiliano kuweka jambo hili vizuri. Yeah.
Ni wataalamu wangu katika utoaji wa huduma sasa.
Naam. Ndio.
Unajua penye jambo pana mambo.
Ni kweli kabisa.
Penye jambo Waswahili ndio wanaposema hivyo.
Pana mambo. Sahihi.
Sasa nyie katika kuhakikisha huduma hii mtaitoa barabara katika ile hali ya kumridhisha yule mgonjwa, mmejipangaje katika vifaa na hali kadhalika dawa?
Sawa kabisa. Naam. Aha, hii hapo ni kwamba kama nilivyotamka mwanzo pale kwamba tulikagua na kuangalia uwezo ambayo hospitali ya wilaya inayo. Tukakuta, nitakutajia vitu vichache. Kwa mfano chumba cha upasuaji. Wanavyo vyumba vya kutosha vya upasuaji pamoja na vile vitanda na dawa za usingizi na ni mashine za usingizi zile.
Sawa.
Ingawaje dawa pale inabidi zinunuliwe zile kwa sababu ni kazi ya ziada, sio kazi ambayo iko kwenye bajeti ya wilaya.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tutawafanyia upasuaji watahitaji vidonda kufanyiwa usafi, dawa za kukausha vidonda, umeona, na vitu vyote hivyo kupitia wahisani mbalimbali
Ndio.
huduma zitapatikana bure. Ni kwamba tumeshajipanga kwamba rasilimali zote hizo tutazipata pamoja na hicho kifaa tiba. Labda tu nikutajie gharama ya kifaa tiba kimoja.
Hebu nitajie.
Kuna mpira ule ambao unawekwa kichwani ambao unatoa maji kutoka kichwani kupeleka tumboni, inaitwa shanti.
Sawa.
Ukienda kwenye maduka yetu haya ya madawa ambako ndiko unakouzwa, utakuta bei yake ya chini ni 200,000 na bei ya juu ni mpaka 450,000. Yeah.
Na kama ulivyosema gharama hizo za vifaa hivyo vya matibabu, sasa nilikuwa nataka kujua hivyo vifaa hivyo mmeweza kuhakikisha kwamba vitatosheleza mahitaji ya watu Wanachingwea, hasa wao wenye kuhitaji hiyo huduma?
Ndio. Yeah, nitakupa tu takwimu ambazo tunazo mwaka jana kwenye daftari letu la matibabu pale taasisi ya mifupa Muhimbili. Tulitibu watoto 800. Kwa hiyo theluthi yake utakuta ni watoto kama 200 na nusu hivi walitoka mikoa ya kusini. Mwanzoni hatukujua kwamba wametoka mikoa ya kusini kwa sababu walikuwa wametoa anwani, wanatoka Mbagala, wanatoka Temeke. Sasa tulipoanza kwa sababu sisi tunafanya ufuatiliaji.
Ndio.
Tulipoanza kufanya ufuatiliaji, tunawapigia simu, tunataka kuwatembelea huko Mbagala na Temeke, ndio tunapata taarifa kwamba mimi natoka Lindi, mimi natoka Mtwara. Mbona ulisema unatoka Temeke? Hapana, mimi pale nilifika kwa, unaona? Kwa hiyo tukagundua hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa watoto 200 kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana sisi tumejipanga kwa bajeti hiyo hiyo kwamba tukienda safari hii labda tutapata watoto 200 na sana sana watoto 300 kwenye hii mikoa, kwenye hii kampeni.
Kwenye hii kampeni.
Ndio.
Sasa hebu tueleze kitaalamu, ugonjwa wenyewe ni wa namna gani na unasababishwa na nini hasa kitaalamu?
Naam. Ya, kitaalamu huu ugonjwa unaitwa neural tube defect ambao una matawi mawili. Tawi la kwanza ni kichwa kikubwa na tawi la pili inaitwa ni mgongo wazi. Ina maana hydrocephalus, spina bifida. Lakini ugonjwa wenyewe ni mmoja, neural tube defect. Na ni ulemavu ambao unatokea kwa sababu ya viungo havijaumbika vizuri wakati wa ujauzito. Na nikisema hapa ujauzito nazungumzia mwezi wa kwanza wa ujauzito ambapo kina mama wengi wanakuwa bado hawajitambui kwamba wana ujauzito.
Okay.
Yeah. Ni kipindi ambacho viungo mbalimbali ndio vinaumbika na ndio hapo ajali inapotokea.
Na hii ajali inasababishwa na ninatumiaga hili neno sana ili watu wanielewe vizuri, lakini wale ambao watajisikia vibaya naomba wanisamehe.
Sawa.
Utapiamlo kwa kina mama. Na utapiamlo hapa ninazungumzia ni utapiamlo wa madini ya folic acid. Sio ule utapiamlo wa kama tunavyoelewa mtu amekonda au amefanyaje, hapana. Ni madini ya folic acid.
Okay.
Na haya madini yanapatikana kwenye vitu vya kawaida tu. Mboga mboga, matunda, nasikia ndugu mtangazaji, maziwa, maini, mayai, ndio vitu kama hivyo.
Kwa hivyo kama mama mjamzito hatumii vitu hivyo,
Mama mjamzito, tunazungumzia mama ambaye mjamzito mtarajiwa.
Yes.
Mama mjamzito mtarajiwa ambaye alikuwa hatumii vitu hivi, akajikuta sasa anapata utapiamlo huu ninaotaja, ni kwamba atakaposhika mimba kuna hatari sasa ya yeye kupata mtoto mwenye huu ulemavu.
mtarajie.
Ndio
Okay, Daktari Hamisi Shabani akitueleza kwa kina kabisa juu ya ugonjwa huo wa ulemavu wa vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Hapo ulikuwa unatueleza ni
chanzo na aina yenyewe ya ugonjwa.
ugonjwa wa vichwa vikubwa au ugonjwa wa
Na ugonjwa wa vichwa vikubwa na mgongo wazi wote kwa pamoja na chanzo chake.
kwa pamoja na chanzo chake, ndio hivyo unavyotokea.
Ndio. Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Dr.
Ndio.
Rukia Mhango, unaonekana umeguswa sana na hasa kwa sababu ni mama.
Sana.
Wewe ni mama na hasa umeguswa na mambo haya. Unahisi Nachingwea ni hilo tu?
Kwa maana ya uwepo wa tatizo katika sekta ya afya.
Nachingwea ni jambo hilo tu
Okay.
ambalo umelipa kipaumbele.
Afya kwanza,
Afya kwanza.
kwa sababu afya ndo mtaji, afya ndo kila kitu. Tunahitaji Watanzania wenye afya. Hawa watoto tukienda kuwaokoa, tutakuja kuokoa mtoto ambaye ataisaidia familia yake, atatoa mchango kwa taifa, atakuja si ajabu kuelimisha wengine kwa jambo lingine. Kwa hiyo niliweka kipaumbele katika masuala ya afya. Lakini changamoto nyingine ambayo iko Nachingwea ni swala la elimu kwa ujumla. Ufaulu uko chini sana. Tumejiwekea mikakati mbalimbali. Tunaendelea taratibu taratibu kwa sababu nafahamu ufaulu wa mtoto hautegemei kwenye jambo moja tu. Kila mmoja ana wajibu katika kuhakikisha kwamba ufaulu wa mtoto unapanda. Tukianza na mlezi au mzazi, mwalimu, kiongozi na jamii kwa ujumla. Sasa tusipozungumza lugha moja, hakika hatutafanikiwa.
Kuna swala la mimba za utotoni Nachingwea. Hilo nalo vipi?
Lipo sana tu. Na si hilo tu, ikiwa hata pamoja na utoro uliokithiri, mahudhurio hafifu na hizo mimba za utotoni. Lakini kuna mambo mbalimbali yanachangia katika jambo hilo, ikiwa ni pamoja na, naweza nikasema, mila na desturi, na wakati mwingine wazazi au walezi kutozingatia masuala ya malezi kwa mwanafunzi. Lakini jambo lingine ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa, watoto wengi wanatembea mwendo mrefu sana kwenda shule au kurudi nyumbani. Pale katikati kuna mambo yanatokea mengi tu. Kwa hiyo hayo yote tumeona na tumejipanga.
Mmejipanga kuhakikisha kwamba mnapiga hatua zaidi ili kuendana na spidi ya Mheshimiwa Rais Dr.
Yeah. Yes.
John Pombe Magufuli.
Hakika.
Naye ameshaanza kusema kwamba baadhi ya watendaji wameshaanza kumwe. Watu wa kusini wameamka sana. Juzi tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Lindi hapa.
Lindi, Ndemanga.
Naona mmeamka kabisa.
Sawa.
Nashukuru wakuu wa wilaya kuamka namna hiyo, hasa maeneo ya pwani ya kusini huko, kuhakikisha basi mnahamasisha watu katika maendeleo na kutatua kero za wananchi.
Yeah.
Basi tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa studio na utakuwa wasawa kusoma maoni ya watazamaji wetu waliokuwa wanatufuatilia tangu saa 12 asubuhi tufungue kipindi chetu mpaka hivi sasa.
Naam, tumerejea tena na tunaendelea zaidi na zaidi, na hapa studio tunaangalia kampeni ya kuwafichua watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Kampeni hii inaendeshwa na mkuu wa wilaya ya Nachingwea katika wilaya yake hiyo akishirikiana na taasisi ya mifupa ya MOI. Taasisi ya mifupa hiyo ya Muhimbili, kwa kifupi chake ni MOI. Hapa studio ninaye Dr. Hamisi Shaban pamoja na Rukia Muhango. Wote hao kwa pamoja ndio tunashirikiana nao katika kuhakikisha mambo haya tunajadili vema kabisa, hasa kwa manufaa ya wakazi wa Nachingwea. Lakini nije kwako Dr. Hamisi Shaban.
Naam, Jamal.
Unafikiri kampeni hii itaishia tu Nachingwea?
Hii kampeni haitaishia Nachingwea. Tuna imani kabisa kwamba huu mkono wa heri tuliopewa na Mheshimiwa DC wa Nachingwea tutaupata pia kutoka kwa wilaya zingine, na tutaendelea kufanya hii kampeni kwa nchi nzima kwenye maeneo ambayo sisi tunayaona kabisa kwamba haya ndio yenye watoto, yenye walemavu wengi kutokana na takwimu ambazo tunazo.
Sasa
Ndio.
wadau ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Morning Trumpet asubuhi hii, unataka kuambia nini hasa kuhusiana na malengo yenu ya kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye atakosa tiba hii
Naam. Kule Nachingwea au na Tanzania.
Nachingwea na Tanzania kwa ujumla?
Mimi nataka kuhakikishia tu Watanzania wote ni kwamba sisi pale taasisi ya mifupa Muhimbili tumejikita vizuri sana na wahisani mbalimbali kutoka nje ya nchi na vile vile wahisani wa ndani ya nchi ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa zaidi ya miaka 10 sasa katika kutoa huduma hizi za hawa watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na hata hivi tunavyoongea ni kwamba kwenye hii kampeni ambayo tutakwenda Nachingwea, Mungu akijalia, mwezi ujao, tuko nao pia hawa wahisani wa ndani na wahisani wa nje. Na vile vile nawaalika wale ambao ni wahisani wema wanaoitakia mema nchi hii, vile vile waje wajiunge na wahisani wenzao. Na tunacho kitengo maalum pale taasisi ya mifupa Muhimbili ambapo watapokelewa, wataonyeshwa kazi zetu tunazozifanya, ni maeneo yapi ambayo wanaweza wakatusaidia ili tujenge nchi kwa pamoja.
Tujenge nchi kwa pamoja.
Ndio.
Athari ni zipi kwa mtoto ambaye amekosa tiba ya kupata hiyo tiba ya vichwa vikubwa akaachwa tu na mgongo wazi? Athari yake ni ipi?
Athari ziko nyingi, ndugu mtangazaji Bwana Jamal. Nianze na ile athari ya mwisho kabisa ambayo kila mtu anaiogopa.
Ndio.
Mtoto mwenye kichwa kikubwa asipopata matibabu ambayo tunataka kwenda kuyafanya, anapata mtindio wa ubongo. Nafikiri ushawahi kuwaona hawa. Kuna mmoja ambaye alikuwa anakaa sana maeneo ya Posta, akawa siku zingine anasogea sogea anakaa hapa Selander Bridge. Kuna kipindi nikawahi kumkuta Temeke pale.
Ndio.
Hawezi kutembea, alafu mikono hawezi kunyosha mikono, mikono imejikunja na hawezi kuongea na mate yanamtoka.
Ndio.
Anaomba hela, yuko na mama yake wanaomba hela. Ule ndio mtindio wa ubongo. Yeah.
Jambo ambalo limemvutia DC wetu ama mkuu wetu wa wilaya ya Nachingwea Mama Rukia Muhango kuanzisha kampeni hiyo kwa kujua athari hizo. Unafikiri tutafanikiwa kuokoa maisha ya watoto wa Nachingwea?
Ninaamini hivyo. Ninaamini hivyo kwa sababu dalili zimejitokeza baada ya kupokea watoto kadhaa kutoka maeneo ya Nachingwea, Kilwa, Ruangwa na maeneo mengine. Tutafanikiwa.
Mtafanikiwa. Na baada ya kutangaza tangaza kule katika wilaya yako kwamba tutakuwa na kampeni hii, tutakuwa na kampeni hii, mwitiko ulikuwaje?
Mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Kwanza siku tu kwanza kabla ya uzinduzi mwitikio ulikuwa mkubwa kwa sababu taarifa hizi tulizipeleka kwa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na mitaa na zahanati zote za Nachingwea tuliweka matangazo na hospitali ya wilaya, hata ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo taarifa zilishaanza kwenda kwamba tunapokea watoto wenye matatizo hayo na tutafanya uzinduzi wa kampeni hii ambayo ilikuwa inaendelea sasa. Kwa hiyo kabla ya kampeni tulianza kupokea watoto. Siku ya kampeni walijitokeza wengi kushiriki ile kampeni ambayo iliongozwa na matembezi ya hiari kutoka sehemu moja kuelekea viwanja vya uzinduzi. Na tulizindua tukatangaza kwenye vyombo vya habari. Wengi walisikia. Baada ya hapo, baada ya tarehe 24, hata hivi ninavyoongea, wameendelea kupokea ofisini kwa sababu sasa hivi sipo. Naambiwa kwamba wameendelea kupokea majina ya watoto ambao wana matatizo haya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumejipangia mpaka tarehe 10 tutakusanya majina ya watoto wenye matatizo hayo. Tukisha yaratibu vizuri ndio tutawajulisha sasa MOI kwamba tuko tayari, tuna watoto kadhaa sasa waje. Kwa hiyo ninaamini tutapata idadi ya kutosha kwa sababu taarifa zimeenea maeneo mbalimbali. Ndio.
Daktari, tabibu wewe.
Naam. Ndio.
Ili kwa mfano mtu anatoka mkoa mwingine
Naam.
anafika pale taasisi ya mifupa MOI
Ndio.
akiwa na mtoto wake mwenye magonjwa hayo, unafikiri utaratibu ukoje ili kuhakikisha anapata huduma hiyo kwa wepesi na kwa urahisi zaidi?
Kwa rasilimali tulizonazo pale ni kwamba tuna uwezo wa kufanya upasuaji wa watoto hawa 20 kwa wiki, na utakuta kwamba kuna ambao wanabaki, unakuta wanasogezwa kwa sababu ni wengi, wanasogezwa, wanasubiri wiki ijayo, wengine wanasubiri mwezi ujao. Hata sasa hivi ninavyozungumza, ndugu mtangazaji, kuna watoto ambao wanasubiri huu upasuaji kwa miezi miwili ijayo. Ni wengi, ni wengi.
Ni wengi. Haya, ni daktari huyo Hamisi Shabani akieleza namna hiyo. Nimepata maoni yako hapa mtazamaji, hebu niyasome kwa muhtasari kabisa ili niweze kwa wageni wangu hawa waweze kuelewa kwa namna gani watazamaji wetu walikuwa wakitufuatilia kwa kiasi kikubwa tangu asubuhi saa 12 tulipofungua kipindi chetu. Ninaye Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, Dodoma RD. Nina imani wa Tanzania wote wakiwemo wananchi anawaongoza watamuunga mkono ili kunusuru watoto wao, kwa sababu kama hawatapatiwa elimu hao wananchi huwa hawachelewi kuhusisha magonjwa hayo na imani potofu. Asante sana Isaya Sambo. Kazimi Makoye, mtu wa baba, anasema pongezi kwako mkuu wa wilaya ya Nachingwea kwa kampeni hiyo. Baadhi ya wazazi au walezi wamekuwa na dhana ya kuwaficha watu ama watoto wenye kasoro za kimaumbile wakidhani wanawaficha aibu. Naomba kufahamu baada ya kuwafichua. Naam. Huyu ni Kazim Makoye. Matikiti Mohamed, Power Family Group, Karangwe, Moshi, Tanzania. Ni jambo jema sana katika kuwafichua hao watoto na mwisho wa siku kuwapatia matibabu. Pongezi kwake Mheshimiwa DC wa Nachingwea. Asante sana Matikiti Mohamed. Naye Kashinde mjomba wa tatu Kahama anasema, je, ugonjwa huo unatakia kutibiwa na kupona mtu akiwa na umri gani? Nataka kufahamu. Huyo anataka kufahamu ugonjwa huo unaweza ukapona mtu akiwa na umri gani? King Majuto wa Geita, kikubwa kwanza elimu itolewe kwa jamii ikiainisha huu ugonjwa unaotokana na nini na kifanyike ili kudhibiti. King Majuto huyo anasema jamii elimishwe ili watu waweze kufahamu ugonjwa unaotokana na nini na unadhibitiwaje. Bakari Hamisi Nangala wapasua Moshi, Tanzania, hakika ni mpango mzuri kuwasaidia wagonjwa wa namna hii na kufichua haya iwe kwa watu wote wenye upendo kamili wa kupendana. Juma Ngimba Waitona Mufindi anasema ni jambo la heri kwake katika kutekeleza hilo jambo, nampa pongezi kwake. Asante sana Juma. Halili Saidi Kachura wa Bungu, Korogwe, Tanga, vichwa vikubwa si ugonjwa, Yatupasa jamii kuwafichua watoto wenye vichwa vikubwa ili kuwabaini. Hamidi Bobali Bobali wa Machinga, mkuu wa wilaya ni mwanamke na mmoja ya changamoto ya mikoa yetu ya kusini ni mdondoko wa wanafunzi hususan watoto wa kike, lakini moja sababu ni wanapokuwa katika zile siku zao za mwezi kuamua kutokwenda shule kutokana na kukosekana kwa taulo za kujisitiri. Wilaya yake ina mpango gani wa kutoa bure hizo taulo za wanafunzi? Amon Kaboma wa Zero Planting Mtara Songea anasema ni jambo jema katika hilo, kwani tumeumbwa ili tuishi na sio kimagonjwa kama hivi. Namalizia na Ali Shike, jamani, kwa mwenye kuelewa vizuri anaelewesha maana ugonjwa wazi, mgongo wazi au utasikia midomo sungura. Haya, namalizia namna hiyo kwa kusoma maoni yenu ambayo mmetutumia tangu hapo asubuhi tulipoweza kufungua kipindi chetu. Nami niwape dakika moja moja hivi wageni wangu waweze kumalizia na kisha tuweze kuwapisha wengine waweze kuendelea zaidi. Nianze na mkuu wa wilaya Nachingwea, dada Mama Rukia, karibu sana.
Nakushukuru. Kampeni hii tumeita kufichua. Tunasema kufichua kwa sababu tulishajua kwamba ingawa kuna changamoto za umbali wa sehemu ya kupata matibabu ambako ni MOI, lakini hata wale ambao hawana taarifa kwamba kuna matibabu ya hospitali wanawaficha watoto hawa, kwa maana nyingine wanawanyanyapaa. Na kwa kuwanyanyapaa huko, yawezekana kwa kutokujua au kuto kupata taarifa sahihi za sehemu ya kupata matibabu hayo, basi wanaona aibu hata kuwapeleka kliniki. Kwa hiyo kama wangekuwa wanawapeleka kliniki, ningepata takwimu kutoka kwenye hospitali na zahanati zetu kwamba tuna watoto wenye matatizo haya. Lakini hospitali ya wilaya hakukuwa na takwimu ya mtoto hata mmoja. Wakati mitaani wapo, kwenye maeneo ya wananchi wapo, nikajua wamefichwa. Kwa hiyo lengo la kampeni hii ni kuelimisha na kuhamasisha sasa kwamba wajitokeze, na huduma hii haipatikani popote isipokuwa hospitali, kwa sababu waganga wa tiba asili nao waliingilia kati. Kuna picha ya mtoto ambayo ninayo, nilimwona amevishwa hirizi za kutosha shingoni. Nilivyohojiana na mzazi wa mtoto yule, alinieleza kwamba aliaminishwa kwamba maji yanapanda kichwani. Kwa hiyo kwa kumfunga hirizi zile, basi ilikuwa inazuia maji yasipande kichwani. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kumchelewesha tu mtoto kupata matibabu. Sasa hiyo yote tunaendelea kuelimisha na tumemweleza kwamba matibabu yanapatikana hospitali. Kwa hiyo imani potofu pia inachangia kuwaficha watoto hao, kwamba ukimuonyesha onyesha basi unakuza tatizo hilo kwenye familia yako. Hiyo yote ilikuwa inafanya wazazi na walezi wajisikie unyonge na kuwaficha wale watoto waone kama mkosi kiasi hicho. Kuna historia kwamba maeneo mengine wameweza kuwafungia hata kwenye maboksi. Yeah, na wengine wanasema ni bahati mbaya kwenye familia, uchuro, kwa hiyo wanawaficha na kuamua hata kuwapoteza. Kwa hiyo kuna swala hilo la nimeulizwa swala la watoto wa kike kukosa taulo za kujisitiri. Yeah, namshukuru aliyetoa hoja hiyo. Nashukuru pia sasa hivi kuna kampeni ambazo zinaendelea, baadhi ya watu baada ya kugundua kwamba hilo pia ni tatizo. Lakini sisi kwa wilaya yetu ni kuelimisha tu kwamba watu wajitolee zaidi katika kuwasaidia watoto hawa. Hawa watoto wana familia zao, wana walezi wao. Walezi wanatakiwa watambue kuanzia nyumbani kwamba mtoto wa kike ana mahitaji yake muhimu. Kwa hiyo unakuta katika baadhi ya familia mambo haya yapewe kipaumbele kwamba mtoto wa kike akishavunja ungo kuna mahitaji anayahitaji na anaachwa hivyo. Lakini akisaidiwa kuanzia ngazi ya familia tutaweza.
Ndiyo.
Wilaya ni kubwa, watu ni wengi, kwa kila mmoja akitambua wajibu wake linawezekana. Sisi tulikuwa tukitoa vifaa hivi mahitaji haya katika makundi maalum, kwa mfano kwenye mahabusu zetu, magereza, maeneo kama hayo.
Linawezekana.
Lakini kwa watoto wa kike ambao wana walezi wao, wazazi wao majumbani kwao, jamii itambue kwamba ni wajibu wa kila mmoja.
Asante mkuu wa wilaya, dada Rukia, Mama Rukia Muhango. Kwako daktari, tuna dakika moja tuweze kufunga kipindi chetu, hatuwezi kushindana na wakati.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutukaribisha katika wilaya yake, na niseme tu kwa niaba ya mkurugenzi bosi wangu wa taasisi ya mifupa MOI kwamba hiyo support tunampa 100%, na hii pia ni kampeni endelevu ambayo pia iko katika mkakati wa taasisi ya mifupa Muhimbili kwamba tutakuwa tunatoa hizi huduma kwenye maeneo ambapo hizi huduma zinatakiwa. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo, na vile vile tutakuwa tunatoa elimu kwamba sio elimu tu ya jamii, hata wale wafanyakazi madaktari walioko pale watapata hii elimu na hii huduma itaweza kufanyika na kupanuka, sio tu inafanyika Muhimbili peke yake.
Asante sana Dr. Shaban Hamis kwa kazi nzuri ambayo mmeamua kuifanya.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mama dada Rukia, nikutakie kila laheri katika kazi zako.
Asante. Asante.
Naamini watu wa kusini sasa mmechangamka na mmeanza kufanya shughuli zenu kwa kasi na kwa kasi zaidi na ari zaidi, eh?
Sawa sawa. Sawa, nakushukuru sana. Asante pia.
Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo haya tangu saa 12 asubuhi tulipoweza kufungua mpaka hivi sasa. Mimi nasema kwamba wakati ni ukuta, hatuwezi kushindana na wakati, na sasa ni wasaa wa kuwapisha wenzetu waweze kuendelea zaidi. Mimi natamatisha hapa naweza kuwatakia tu kila laheri katika siku hii ya Alhamisi, siku nzuri kabisa, siku murwa, na wewe endelea kutekeleza majukumu yako na ukiendelea kumwomba Mungu kuweza kufanya shughuli zako kwa salama na amani. Nakutakia kila laheri. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Mimi ni Jamali Hashim na naishia hapa, nimpishe mwenzangu Sofia Kilumanga aendelee zaidi. Asante sana.